Manyoya ya kuku yana faida sana katika mwili wa kuku. Kuna faida mbalimbali ambazo zinaweza kujitokeza katika mwili wa kuku. Kwa mfano, manyoya ya kuku hulinda joto la mwili wa kuku. Pia manyoya ya kuku yanasaidia sana katika uleaji wa vifaranga pale kuku anapokuwa ameangua vifaranga. Mbali na hayo, humsaidia kuku kuruka na kujikinga dhidi ya hatari mbalimbali. Leo twende tuone faida za kupunguza manyoya ya kuku pale tu kuku anapotoka kuangua vifaranga. Zipo faida nyingi, lakini leo nitaelezea faida kubwa moja. Unapopunguza manyoya pale kuku ametoka tu kuangua vifaranga, humsaidia kuku kupunguza joto la mwili na kumfanya atage kwa urahisi kama unataka asiendelee kulea vifaranga tena. Kitu cha muhimu cha kuzingatia unapopunguza manyoya, jitahidi sana kupunguza manyoya ya mkiani na kwenye mbawa. Usipunguze manyoya ya mengine ya aina yoyote. Kama tunavyoona kwenye picha yetu hapo. Hapo nilipunguza manyoya ya mkiani na kwenye mbawa. Kwa bahati mbaya sana kwangu huyu manyoya yake kwenye mbawa yalikuwa yamekatwa na mkasi, lakini si vyema sana kukata na mkasi kwa sababu unapokata na mkasi manyoya, ina maana sasa unazuia uotaji ule wa manyoya, yanabaki yale yale ya zamani. Ila ukiyapunguza, ina maana yatakuja manyoya mengine mapya na kuendelea kuota. Jambo kubwa la kuzingatia katika upunguzaji wa manyoya, usipunguze manyoya kuku anayeatamia au kuku anayelea vifaranga. Kama kuku unataka alee vifaranga, mwache na manyoya yake vile vile. Ila kama unataka asiendelee kulea vifaranga, ndio upunguze manyoya. Au kama kuku anahatamia, mwache na manyoya yake yale yale. Hii itasaidia kutengeneza joto ili kupata vifaranga vyenye ubora na mayai kuweza kuanguliwa kirahisi zaidi. Katika chaneli hii tunajifunza mambo mengi yahusuyo kuku. Hivyo usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili kuendelea kupata updates za chaneli yetu. Asante sana.